Mambo yanayohusu vyombo vya dola, ambapo vyombo hivi ndio vinatusababishia tukawa na amani, tukaweza kufanya shughuli zetu bila tatizo. Na vyombo hivi vimekuwa vikijitahidi kufanya kazi zake vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tutambue kwamba na sisi Mheshimiwa Bunge tuna jukumu la kujaribu kuwanasihi sana wananchi kufuata sheria. Kwa mfano, sheria, polisi anapokuwa na silaha anatakiwa ajilinde kwanza yeye mwenyewe, alinde na raia wengine. Sasa mazingira yote ya kuhatarisha maisha yake na raia wengine itategemea katika mazingira hayo kwa mujibu wa CPA yakoje. Kwa kama wananchi wametoka na masilaha na mapanga na mashoka wanamfuata polisi kwa ajili ya kumdhuru yeye mwenye silaha, ana haki ya kujilinda. Sasa kama mazingira kama hayo yametokezea, si matukio mengi, tunafanya uchunguzi. Kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafanya uchunguzi wa kina. Na ndio maana umesema vizuri Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kwa hoja ambazo waheshimiwa wabunge wana wasiwasi nazo, mara mwisho wakati nimezungumza katika bunge hili nilisema kwamba kuna matukio yalikuwa yamezungumzwa yahusisha polisi na mauaji. Nikasema tumeyafanyia uchunguzi, matukio mengi hayakuwa chanzo ni askari. Yako matukio kama 7 8 ambayo tuliona haya kuna haja ya kuundia tume, na tuliunda tume, na tume yenyewe mpaka sasa hivi kwa yale matukio mengine ya kipindi kilichopita, matukio yale tumeundia tume na tume ile imefanya kazi yake vizuri.
Mheshimiwa Waziri, muda wako tayari. Mheshimiwa,
Kuhusiana na hizi hoja ya masuala ya mawili ambayo amezungumza, nilieleza hapa mwanzo Mheshimiwa Spika. Ndio maana nikamtaka Mheshimiwa mbunge awe na hoja mahsusi. Kama ni hoja ya migodi, hoja ya migodi imeshafanyiwa uchunguzi na taarifa yake kama ulivyosema Mheshimiwa Naibu Spika itawasilishwa. Kama kuna sehemu ambayo imeonekana na imejiridhisha kweli kuna makosa ya polisi, hatua zitachukuliwa na tunafanya hivyo. Lakini kama kuna sehemu ambayo makosa ya raia itakuwa wazi. Hatuko hapa kulinda kama ni askari ambaye amefanya makosa kumlinda, lakini lazima tuwatendee haki askari hawa, kwa sababu askari hawa wanaolinda amani, kuwatengenezea taswira kwamba wao ni wauaji si jambo sawa, ni jambo ambalo halikubaliki. Kazi wanayofanya hawa ni kubwa na mazingira wanayofanyia kazi yenyewe vile vile ni magumu. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani kwa hoja hiyo mimi niendelee kukubaliana na maelekezo yako uliotoa kwamba wasubiri taarifa ile ambayo imefanywa uchunguzi kwa maelekezo ya Bunge, itatoa uhakika juu ya hali juu ya matukio ya migodini ambayo specific yamegusa jeshi la polisi.
asante Waziri wa Ulinzi.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama alivyosema Mheshimiwa Masauni, hapa yameelezwa mambo ya kiujumla ambayo ni vigumu kuelewa ni nini hasa kinaongelewa. Na kama ulivyosema Mwenyekiti, hoja ya kwanza ilivyowasilishwa ulishaitolea maelezo, na sipendi kurudia maneno yako kwa sababu umeshaeleza kwa ufasaha. Lakini Mheshimiwa Matiko wakati akiongea amerejea hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Anatropia, mbunge wa viti maalum, ambayo pia hoja hiyo ilikwisha tolewa maelezo na kiti chako kwamba mbunge alete uthibitisho, na bado tunasubiri uthibitisho huo atuletee ili tuweze kuona kama kweli kuna hayo anayosema kwamba kuna impunity ambayo sidhani kama serikali inafanya kazi kwa njia hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyombo vya ulinzi na usalama ni vyombo ambavyo vimepewa dhamana kubwa sana ya kuwalinda wananchi wake, na vinafanya kazi katika mazingira ya aina zote magumu kuhakikisha kwamba wananchi wake wako salama. Hili la mbunge wa viti maalum, pamoja na kwamba hajaleta uthibitisho, lakini napenda kueleza kwamba iliundwa kamati na kamati hiyo ilihusisha vyombo vya ulinzi mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti utoroshaji wa kahawa. Kamati hiyo iliundwa na mkuu wa wilaya na imefanya kazi yake vizuri sana. Na kama alivyosema Mheshimiwa Masauni, bahati mbaya sana aliyetakiwa kulalamika kama ni kulalamika ilikuwa ni mapolisi na hao wanajeshi wanaotuhumiwa, kwa sababu wananchi walikwenda kuwavamia mapolisi na wananchi walienda kuwavamia wanajeshi. Wamekwenda na mapikipiki, wamekwenda na silaha za jadi.
Lakini hawakudhuriwa hata kidogo, hawakudhuriwa. Vyombo vyetu, maaskari wetu walikuwa wastaarabu, wakawasambaza, wakaendelea na kazi yao, na utoroshaji wa kahawa ulithibitiwa na haukuendelea. Tatizo lilikuwa bei. Sasa hivi serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imehakikisha kwamba wakulima wanapata bei nzuri. Kwa hiyo hili swala la kwamba kuna maaskari, kuna wanajeshi, kuna askari usu walivamia, walishambulia watu, si swala la ukweli. Lakini kama ulivyokuwa umeelekeza Mheshimiwa tangu mwanzo, kama anao uthibitisho basi tutasubiri alete huo uthibitisho wake na serikali italiangalia swala hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Naibu Waziri wa Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 8 kiti chako kilitoa maelekezo baada ya kupokea maelezo ya Mheshimiwa mbunge ndani ya bunge lako tukufu. Ulitoa maelekezo kwa serikali twende tukafanyie kazi hoja zilizozungumzwa. Lakini kabla hatujapokea maelekezo, serikali ilitoa maelezo jinsi ambavyo tumekuwa tukishughulikia jambo hili kwa taarifa zilizokuwa zimepita. Baada ya maelekezo yako yale, serikali imeunda timu ya vyombo vyetu vya usalama, timu independent. Na hivi tunavyozungumza, timu hii iko uwandani inafanya kazi. Sitaki kuamini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba bunge hili linaweza kufanya maamuzi ya kudharau vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sitaki kuamini kwamba bunge hili linaweza kufanya maamuzi ambayo haijafanyiwa kazi na mchakato ukafika mwisho. Niwasihi sana waheshimiwa wabunge wenzangu, nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Nchi hii inaheshimu uhai wa Watanzania. Niwaombe sana, kama taifa, tukifika mahali kila anayelalamika tukaamini anacholalamika ni sawa, tukaacha mifumo ya kutafuta haki ikafanya kazi yake sawasawa, nadhani tutaingia kwenye matatizo. Na kuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliane timu hii inayofanya kazi iachiwe muda ifanye kazi ikamilishe. Na mimi naamini hakuna yeyote atakayekuwa amekiuka sheria za nchi hii akaachwa abaki salama. Naomba tupewe muda tuweze kufanyia kazi. Nakushukuru Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Matiko, utakumbuka kama nilivyosema mwanzo na kukumbusha tena, vielelezo vyako vinafanyiwa kazi. Commitment ya serikali umeisikia. Kuna tume inafanyia kazi. Commitment ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais aliunda tume maalum ya haki jinai kuondoa uonevu kwa wananchi wake. Na ile kamati ilipewa miezi mitatu, wakaomba waongezewe miezi mitatu. Rais akaridhia kuwapa kuongezea ili kuwe na taarifa sahihi ya matukio yote ya uhalifu kwenye taifa letu. Rais anayaona na serikali inaona. Sasa nakurudishia kwa mujibu wa kanuni na kurudishia ufunge hoja yako. Na hoja hii ni vitu viwili. Ukubaliane na maoni kwa sasa unarudisha shilingi waziri mkuu, tunasubiri maamuzi, au kama hutaki tunaendelea na hatua ya pili ya kupiga kura.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Na nashukuru kwa mwongozo wako kwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 4, ila tu nikupe taarifa. Baada ya tu kutoa yale maelekezo, tarehe 13 mwezi wa 4 kijana anaitwa Timas Zakaria aliuawa Serengeti.
Mheshimiwa Matiku, sikiliza mwongozo na maelekezo ya kiti. Kwa mujibu wa kanuni una nafasi mbili za maamuzi. La kwanza, kukubaliana na tume ambayo inafanya kazi kwa kazini sasa hivi. La pili, uendelee na haki yako ya kuendelea kuishika shilingi na tupige kura. Hakuna mjadala mwingine, hakuna taarifa zingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naenda kueleza sababu tume iliyoundwa ni ya hifadhi.
Mheshimiwa Matiku,
Mimi nimezungumzia content tatu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Matiku, nakuomba usipende kuwa object of pity. Nitaka nikwambie, kwa mujibu wa kanuni una haki mbili: kukubaliana na maelezo ya serikali, urudishe shilingi tuendelee, au unasema mimi sikubali, naendelea kuishika shilingi. Ni mawili tu, ndio haki ambayo yako ya kikanuni ya Bunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, narudisha shilingi, maelezo ya serikali wananchi wamesikia, watapima waone nini kinaenda kufanyika.
Kifungu hicho kinaafikiwa. Waheshimiwa, tunaingia kwenye guillotine.
Fungu 37 Ofisi ya Waziri Mkuu, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 33 milioni 853 laki 979.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 15 Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 6 milioni 308 laki 976.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 25 Ofisi binafsi ya Waziri Mkuu, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 26 milioni 191 laki 548.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 27 Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 25 milioni 39 laki 773.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 42 Mfuko wa Bunge, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 172 milioni 124 laki 423.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 61 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 9 milioni 720 laki 901.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 65 Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 23 milioni 776 laki 4 elfu 8 na 10.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 91 Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 17 milioni 377 laki 232.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 92 Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 4 milioni 542 laki 483.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunaingia katika kitabu cha 4 miradi ya maendeleo. Fungu 15 Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, kiasi kilichotengwa ni shilingi milioni 460 na elfu 77.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 27 Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, kiasi kilichotengwa ni shilingi milioni 940.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 37 Ofisi ya Waziri Mkuu, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 6 milioni 504 laki 2 na 5.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 42 Mfuko wa Bunge, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 9 milioni 680 laki 8 na 10.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 61 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 167 milioni 617 laki 8 18.
Kifungu hicho kinaafikiwa.
Fungu 65 Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kiasi kilichotengwa ni shilingi bilioni 14 milioni 491 laki 387 990.
Fungu hicho kinafikiwa.
Fungu 91, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya,